Unabisha, huyo ni jeuri yake tu.
Utopolo, unataka kuniambia kwa kile kilichotokea jana kuonekana lile goli ambalo ameshinda TRA kuonekana ni offside. Wewe unasema kwamba sio offside kabisa.
Mimi nimekwambia yule mwamuzi ama kama sio mwamuzi laizimeni mbingu haioni, mshika kibendera mbingu haioni. Na mimi nimekwambia mbinguni yule kiti cha mwisho mwisho cha kaka, kwa sababu unakataje goli kama lile? Goli halali, goli murua, watu wapo Magubike wameliona kwamba ni goli halali. Sasa unakwendaje kukata? Wewe unataka lifungwe goli la aina gani? Yani yule kaka kajitoa kwenye msito wa watoto wa Mudi, tena katoka nyuma mabeka na kwenda kwa kanda. Labda unajua pale wao wachezaji wa TRA kuna mmoja alikuwa huku, mmoja alikuwa huku. Alafu huyu mchezaji aliyofunga ile goli alikuwa ametokea huku, alikuwa katikati hapa. Labda ungeniambia huyu na huyu ndio alikuwa offside, hapo ningewaelewa. Lakini huyu wakati huo uongo kaka. Labda ungeniambia hao ambao walikuwa pembeni hawa. Hawa kidogo vijezi vyao vilikuwa vinaning'inia ninginia kwamba ni offside.
Wanaonekana.
Wanaonekana. Hata mimi mwenyewe nikitikisa ile mawani hivi kati ya huyu na huyu. Lakini sio huyo mfungaji wa goli aliyotokea katikati hapa. Mwana goli halali lile. Sasa tunataka tuwasikilizie kamati ya 72. Hapa atasemaje kwenye ile yule referee watakwenda kumfungia ama la? Lakini mimi niwaambie waamuzi kwamba wanavyochezesha mpira wache ushabiki, wachezeshe mpira patikane bingwa halali na mtu anavyo Wanauchakubanga, mtu ana kadi ya watoto wa Mudi, ana kadi kabisa mfukoni ya wanachama kaka.
Kwani waamuzi wanacheza mpira vipi?
Si kama ile mechi ya nani ile walochezesha nani hao? Walocheza na Azam FC, mfunga madishi. Unaona kabisa Ibenge alikuwa na kadi ya watoto wa Mudi ya wanachama, kwa sababu kwenye mechi ya walocheza Benjamin Mkapa kwenye goli zile mbili zilianza kuingia dakika 80 kama na mbili mbili hivi ndio aliweza kukandwa mtoto wa Mudi. Goli la kwanza alifunga dakika ya 80 kama na mbili. Goli la pili lilifungwa kama dakika ya 90, dakika vya nyongeza nyongeza vinalala kaburiani kule. Sasa ukiangalia hata mchezo wa juzi pale unaona kabisa dakika 80 alivyoona mtoto wa Mudi anapelekwa pumzi ya moto pale, ndio akaamua kumtoa Idi Nado ambao muda wote alikuwa offside, akienda offside, akienda offside, offside kama 10, lakini hajalalamika baba wa watu. Akaja akamtoa Idi Nado, akamtoa Faisal, Azam akapotea, wakakutana uji na mgonjwa sasa. Ndio pale kidogo mtoto wa Mudi akarudisha uhai, lakini vinginevyo alikuwa anakandwa pale. Sasa yule Ibenge alivyoona wanapelekwa pumzi ya moto za dakika 30 kana yao anaenda kufuatana kama kwa Mkapa, ndio akaamua kumtoa Idi Nado ambaye alikuwa mwiba kwa watoto wa Mudi, akamtoa Faisal alikuwa anatoa Long Rangers, akamtoa, ndio pale kidogo Azam akawa, lakini vinginevyo na ndio maana nimekwambia waamuzi hawa ikiwezekana. Na ndio maana siku moja tulikuwa tunapiga piga bla bla hapa, nilisema kwenye michezo ya watoto wa Mudi naomba achezeshe Arajiga. Kama ule mchezo wa jana, kama angechezesha Arajiga kule Arusha kule, mwanangu ile kati ile mwanangu, wewe goli kama unakataaje? Kwa sababu waamuzi wengine mimi sio wanaokotea wapi, lakini huyu Arajiga okotwi. Arajiga ana beji tatu za kafu, ana beji ya kafu hapa, ana beji ya FIFA, ana beji ya ligi kuu. Wewe mtu ana beji tatu, unafikiri
Simba kabebwa hadi jana.
Jana mpeleka kwa nibebe, nibebe, nibebe refa, nibebe hapo mbinguni niweze kufika salama. Mtoto wa Mudi ana maajabu. Mtoto wa Mudi jana kakataa kulipa ushuru, na wakati TRA anakuambia lipa kodi kwa staili ya maendeleo ya taifa. Lipa kodi kwa manufaa ya taifa, lakini mtoto wa Mudi jana kakataa kulipa kodi. Kwa nini akakataa kulipa kodi na wakati ni maendeleo ya nchi yetu? Lakini mimi najua kabisa watakwenda kukutana na Dodoma Jiji. Yule TRA jana sikanyongwa kule, ingawa kakusanya mapato wamegawana pale, lakini akienda kukutana na Dodoma Jiji siku ya Pilipili ya Jumapili kwenye mchezo wa FA tena FA uzuri hainaga nani, hainaga sare ile. Mkitoka sare dakika 90 peng, baba miguu ya mtu mzima mpaka moja ng'oke hapo, angalau anaenda kuuana hiyo mechi.
Sasa hivi Libasse Gueye sio mtu wa kwenda mpaka dakika 90. Jana tumuona mapema sana akaachiliwa akaingizwa beki. Ni kama vile mchango wake ulikuwa uonekani jana.
Kwanza Ibasa Ge ndio maana kwenye mchezo tuliocheza kwenye siku ambayo tulijadili mimi na wewe, nikwambia Ibasa Ge anatamba kwa watoto, Ibasa Ge anatamba vijijini, atakwenda kukutana na Wakurungo, yule hana maajabu. Ukiona mpaka mchezaji inafikia kipindi anajidondosha kama furushi la mapapai, yani ujue kabisa huyo sio mchezaji. Mchezaji wa ukweli anataka magoli ya Winoma, long rangers au blockbuster one misery kama za Okero pamoja na Mudathir Yahya, lakini mchezaji anadondoka chini, mwisho siku anaanza kugaragara kama kifuto anataka kukata roho, analala anataka kipenati, huyo sio mchezaji. Sijui unaona, sijui. Ndio maana nimekwambia kuna wafungaji wa magoli na kuna wachakarikaji wa magoli. Mchakarikaji wa magoli ndio kama yule Ibasa Ge anataka vigoli, kwa sababu goli la penalti kama goli la uchakarikaji tu. Goli la uchakarikaji, hata mtangazaji mwenyewe unapotangaza ile movement inavyokwenda kwenye goli husika, unaona kabisa watu kwanza zinapigwa zile long, zinaitwa zile passes za besha boy, kabla inapigwa pi, kwa sababu kama sasa hivi sisi tunapila kachori pila sambusa, tunapiga kachori na pila piga kasambusa, alafu unakuja unamzungusha kama CD mwanangu, unaona kukanda. Lakini wewe mtu anajidondosha, mtu anaondoka kama fungo, mwisho wa siku anaanza kugaragara kama nyoka kifuta anataka kukata roho, mwisho wa siku anaanza oh, penalti penalti.
Funga goli, funga goli la kwanza, funga goli la pili, goli la uone kama litakataliwa. Wewe unataka kipenati. Kwa mfano sasa zile nafasi alikuwa anazipata nani yule? Nani yule? Huyu Idi Nado. Kama ndo angepata mtoto Mudi, alikuwa anaondoka na goli nyingi. Lakini Idi na zile offside alizokuwa anazuilia Idi Nado, kama ndo angekuwa mtoto Mudi, zile zingekuwa zinaachiliwa zile. Idi Nado siku ile alikuwa moto. Muda wote unaambia anakamatwa kwenye offside tu muda wote mpaka Ibenge akaamua kumtoa. Lakini kumtoa kwenyewe mimi naona aliwanusuru watoto Mudi wasife. Lakini kiuhalisia kabisa mtoto Mudi ile mechi ile kabeba ile. Ibasa bwana maajabu. Au yule mwingine nani yule? Wanasema mwalimu hana maajabu, yule mwanafunzi tu. Juzi tulimwona kwenye mechi ya Azam FC kule. Alikuwa anazunguka na kaptula tu. Jana kuna cha mwalimu tena. Mwalimu atoke wapi bwana? Mwalimu anatamba huko pande hizi atambi. Yaani akikutana na kurungu atambi. Wewe utakuja kuniamini, utakuja kuamini kwenye mchezo atakaocheza na Dodoma Jiji siku ya Jumapili. Huyo Ibasa Gwe pamoja na huyo nani mwalimu huyo ana maajabu.
Kwa mimi hapa naweza nikasema kwamba ni kama vile mbio za ubingwa wa mnyama mkali Simba Sports Club ni kama vile zinaendelea kukata, yale malengo yaendelea kupungua. Jana mashabiki wa Simba wanalalamika, tusigombane kwa Damaro, tu focus na ubingwa, nataka ubingwa.
Kwanza watoto wa bwana, kwanza naweza akasema nati kama tano zimelegea, ama wale watoto wale kama mafuta taa, maana mafuta taa ukitia kiberiti tu yamelipuka. Kwanza watoto ni sawa sana sigara kali, maana kwa sababu katikati hapo wakati tunatoa sare walisema ubingwa mapema Msimbazi, si ndio hivyo kaka? Lakini mimi nashangaa sasa washabadilika, hawaeleweki kama bunduki ya askari, mbele mbele chuma nyuma mbao, kwa sababu mpaka sasa mara ya kwanza walisema ubingwa mapema, Yanga kashaochea ubingwa. Sasa hivi tena washabadilika, kuwauliza Yanga vipi, wakamwambia Yanga bingwa. Unaona sasa, yani hawaeleweki mpaka sasa hivi. Ila mimi ningewashauri kitu kimoja, maana hii ligi kuu katikati hapo ilikuwa imejitenga kwenye swala lile la Damaro lile, kwamba kuna ligi ambayo ilikuwa inashiriki kuchukua ligi kuu Tanzania bara kuchukua pointi tatu muhimu, alafu kuna ligi kuu ambayo watu wanahangaikia masuala ya Damaro. Sasa hii not, no, kwa Damaro tufanye waendelee, yani sisi tuendelee kuchukua pointi tatu, yani tuendelee kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara tuendelee kuchukua pointi tatu, alafu wao waendelee na ligi kuu yao, kwamba Damaro sio Mtanzania. Si ndio hivyo kaka? Wao walikuwa na ligi yao kwa wanataka pointi za Damaro, kwa hiyo waambieni waendelee na ligi yao ya kutaka pointi za Damaro. Kwa hiyo wanaposema Damaro tuachane naye, kwani unaishia katikati? Endelea. Kwani walianzisha lile swala la kusema Damaro sio Mtanzania nani? Ni sisi au Azam au Singida? Si yeye mwenyewe. Sasa leo inakuwaje tena mimi nimewasikiliza vizuri jana wakati wanabweka kule Arusha. Wewe viongozi jamani, kwenye swala la Damaro tuachane nalo, tu focus kwenye nani? Waambieni hivi kwamba washachelewa. Unakuja kukumbuka nani shuka asubuhi. Na hiyo yote tayari washakatishwa nani? Hawa nani walifoto juzi hapa hawa askari wa uhamiaji wameulizwa Damaro ni Mtanzania sio Mtanzania? Akaambia mbona Yanga amecheza jana kule na Damaro mpaka na mashabiki. Kama mimi mwenyewe nilienda mpaka kwa babu yake na Damaro kule. Nimemkuta babu yake kanipa sangala, kanipa na vipande vya mihogo tulikuwa tunakula pale. Kwa hiyo Damaro ni Mtanzania, katokea mkoani Mwanza wilaya ya Misungwi. Kwa hiyo hata tie nani hawa uhamiaji wameshakiri kwamba Damaro ni Mtanzania. Tena kama sio Mtanzania, haya uhamiaji na maana walikuwa wafanyi kazi wakati anafanya kazi huko na wakati anakipiga kule Singida kule. Mbona ameshindwa kumkamata kwamba wewe sio Mtanzania? Kwa hiyo watoto wa Mudi waambieni waendelee. Hiyo kesi anaiacha wapi? Mzungu anakwambia kama unakwenda hiyo, anakwambia mzungu sasa kitaalamu anakwambia no street not surrender, msikate tamaa, nendeni mbele. Sio alisema anakata barua na wanakata rufaa anaenda kasi. Mbona waambie aende kasi? Sasa wewe mtu kabisa na akili zako timamu, unawasha gari, unatia mifuta, unaenda TFF, alafu Damaro kakaa kwenye kipi Mbiga, mtu anashinda kesi yupo nyumbani kwake, alafu unataka kwenda kasi. Waambieni waendelee, wasiishie njiani. Washaanzisha nani? Washaanzisha kula ng'ombe. Waambie waendelee kula na kiuno kile. Washaona maji yashawafika shingoni tena kaka, maji kujaa maji kupua tena humo.
La mwisho la kumalizia sasa, mbio za ubingwa unazionaje?
Mimi bwana, kwenye mbio za ubingwa nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania, mimi naona jezi za Yanga bingwa tena mara 32, maana zilikuwa mara 31. Sasa mimi naomba zichapishwe jezi bingwa Yanga bingwa mara 32, kwa sababu mimi naona mpaka sasa hivi Yanga bingwa mara 32, kwa sababu naona njia nyeupe, kwa sababu wa kunizuia hapo mbele simuoni mimi, kwa sababu nikiachana na mchezo wa FA siku ya Jumaa ngapi? Jumaa ngapi? Jumaa mosi kesho. Mechi inayofuata Mbeya City. Mbeya City kwenye mchezo wa kwanza pale Sokoine pale alijifanya jeuri, ndio aliotuumizia mpaka nani yule Baka yule. Kwa hiyo mpaka akasababisha mpaka Baka kafungiwa. Sasa kwenye mchezo wa siku ya Jumaa ngapi? Itakuwa ni Jumatano va ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbeya City. Hiyo tunahakikisha naacha ndala. Sijui unaona? Akishaacha ndala yule, mchezo unaofuata anakwenda kukutana na mama mwenye nyumba wangu KMC, anatokaje na alivyojifia yule. Najibufuria atanaacha ndala naye mwenyewe. Mchezo unaofuata kuna michezo kama mitano minne sitoki, niko hapa hapa Dar es Salaam. Alafu katika mchezo unaofuata wa tano ama wa sita, mtoto wa Mudi tarehe 3 ya mwezi wa 5, mtoto wa Mudi huyu hapa, huyo ndo anakwenda kunikabidhi ubingwa. Yaani watoto wa Mudi mpaka hapa shakubali Yanga bingwa, wewe litafuta toto la Mudi wenyewe lenye akili zake timamu. Watoto wa Mudi Wewe tafuta toto la Mudi lolote lenye akili zake, lakini wewe liulize eti ubingwa vile kwamba Yanga bingwa. Wewe tafuta toto lolote la toto la Mudi, lakini lenye akili zake timamu, lakini usiwaulize wale wenye akili mbaiwayu. Ukimtafuta shabiki yoyote mwenye akili timamu, ukimuuliza eti ubingwa 2025 26 kwenu vipi, atakwambia Yanga bingwa. Lazima aseme hivyo, Yanga bingwa. Wewe mpaka sasa hivi, kwa sababu unajua kabisa kwa vikao vile vilivyofanyika makao makuu ya klabu vile vina jambo kubwa, na ndio maana yule Tanzania Prisons alimsumbua Jamhuri. Unaona nilivyompa kibajaji pale, timu ambayo ilikuwa imeshindikanika Baba Jiji, tumemfanyaje juzi pale, kala kibajaji na mwenyewe pale pale kwenye uwanja wake. Kwa hiyo ukiangalia sasa na kiangalia ile pira lao la Kombolela lile bila marefari, mbona anatangaza ubingwa?